Hey, kama unatazama video hii umebarikiwa sana and I love you. So video ya leo nataka nizungumzie jinsi gani niliweza kufikisha milioni 10 yangu ya kwanza ndani ya mwaka mmoja. Sawa. Na nilifikisha milioni 10 ya kwanza bila kuwa na budget, yani bila kuwa na budget kwamba nitatumia 30,000 kuweka hapa, 40,000 nitafanya hivi, ili wanasema ili upate hela lazima uwe na budget kwamba lazima uwe umepata asilimia 100, ujue asilimia 30 matumizi, asilimia 10 utasave, asilimia 10 utalipa fungu la kumi, asilimia ngapi, something like that. I didn't have it, ila nilifikisha milioni 10 na ili nisaidia kufikisha milioni 10 ya kwanza na milioni 50 ya kwanza. Sasa nilifikaje milioni 10? Nifanya kitu kimoja ambacho ni kigumu kidogo, lakini chepesi, yani it's easier zaidi kuliko kawa unasema uweke budget. Budget kufuata ni ngumu, ila hiki ni chepesi kwangu mimi, niliona nilikuwa nyepesi zaidi na I hope itamsaidia mtu kwamba kutokana na kipato changu nilikuwa na uwezo wa kuweka shilingi 30,000 kila siku. Yani nilijiwekea mkakati kwamba iwe isiwe, mwaka huu lazima niweke shilingi 30,000. Sawa, na ilikuwa muda kidogo of course, kama miaka 5 hivi nyuma, nimemaliza tu chuo, nikajiwekea mkakati kwamba nataka kila siku niweke 30,000. Sasa ukiweka 30,000 kila siku, of course kuna siku nyingine hautapata 30,000, utapata 60,000. Unaweza ukaweka hiyo 60,000 yote. Siku nyingine hautapata 30,000, maana ile 60,000 uliweka siku ile inajiwekeza hapo. Kwa hiyo ila unahakikisha katika mwezi una track, yani katika wiki lazima uweke hiyo 30,000, maana ni 210,000 kwa wiki. Ukienda kwa mwezi unafika kama 900,000, sawa. By the time unakuja kumaliza mwaka ukipiga hesabu hapo na more than 10 million. Kwa hiyo wewe pia kuna kiwango cha pesa unataka unakitarajia kufikisha siku zote. Njia nyepesi ni chukua hiyo hela unayoitaka. Let's say unataka milioni 5, gawanya kwa siku za mwaka. Sawa, au kama wewe ni mfanyakazi, chukua milioni 5 gawanya. Umeona? Kwa hiyo kama wewe ni mfanyakazi alafu unataka ufikishe milioni 5 kwa mwaka, kwamba wewe una milioni 5 yako unamaliza mwezi wa 12 na milioni 5, unaanza mwezi huu Januari, kwamba unachukua milioni 5 yako unagawanya kwa 12, kwamba kila mwezi inabidi unaweka kama 400,000 hivi round, kuweka 420,000, by the time unafunga mwaka unakuwa na milioni 5, na inategemea sasa mshahara wako ni shilingi ngapi. Kwa hiyo kama wewe una mshahara wa 200,000 kwa mwezi, usianze kufikiria kuweka na milioni kuwa na milioni 5 kwa mwaka, itakuumiza kichwa. Anza na kidogo ulicho nacho. Mimi naamini kwa mwaminifu ni kidogo, utakuwa mwaminifu ni kikubwa pia. Anza na hicho kidogo. Kama una 200,000, jiwekee kwamba mimi kila mwezi lazima niweke 50,000. Sawa. Sasa ukiweka 50,000 kila mwezi ukizidisha mara 12 ni 600,000, sio hela ndogo, ambayo by the time unamaliza mwaka na 600,000 yako imekaa pale pembeni imetulia, kuliko ukisema utumie budget. Budget ni nzuri na ni muhimu sana, lakini ni ngumu. Sasa mimi napenda tuwe realistic, yani uwe mtu wa ukweli, usifanye kitu cha matamanio, tufanye kitu ambacho kinawezekana. Anza na hii kwanza, yani anza na kila chako unakiweka na kidunduliza, na ukidunduliza, achana na ile kwamba unaweka ukipata. Jitahidi weka mkakati kwamba iwe isiwe, lazima kwa siku niweke shilingi 5,000. Ukifanikisha kuweka 5,000 kwa siku, kila siku, umeelewa? Kila siku kuweka shilingi 5,000, ukizidisha mara, kama wewe ni mfanyakazi labda unaenda kazini kila siku, tuseme zile siku za kazi kwa haraka haraka kama siku 330 tupigie, tuache siku za kati. Kwa mwisho wa mwaka unakuwa na 1,600,000 yako ambao ni hela yako imetulia. Umeona? Wakati saa hizi ukianza kufikiria 1,600,000 unaona kama vile ni hela kubwa sana, lakini ukiwekea mikakati unaifikisha. Sasa kuna mwingine una kipato kizuri zaidi, mwingine unapata kwa mwezi labda hata milioni 5, lakini kwa mwaka unaisha, kitendo cha wewe kuwa na milioni 100 kwako unaona kama haiwezekani, wakati it is possible kabisa kufika milioni 100 ukaweka zako ndani ya miaka 2 milioni 100 unafikisha.